Tusonge mbele sasa, kituarifu Edwin Sasaka kuwa hatimaye baraza kuu la chama cha Democratic Alliance of Kenya DAP-K limeweza tangaza kujiondoa rasmi katika muungano wa Azimio One Kenya Alliance, ikitaja kusalitiwa na baadhi ya wanachama wa muungano huo.
Kofia inafunika uso.
Baada ya mkutano wa baraza kuu la chama cha DAP-K ulioandaliwa mjini Webuye, kinara mkuu wa chama hicho Eugene Wamalwa na viongozi wengine wakuu chamani humo walitangaza wazi kujiondoa kwa muungano huo, wakidai wanachama wengine wa Azimio wanashirikiana na serikali kuwakandamiza Wakenya.
As a party today, we want to say we will not be party to the praise and worship choir that has been created, who have joined Zakayo and who are being used by Zakayo to bring back the taxes of the 2024 finance bill, who are cheering
Tunaanza process leo, barua inaenda kwa registrar kumweleza kwamba sisi tumejiondoa katika Azimio kuanzia leo. So hiyo notice inapeanwa leo, kuanzia leo hatuko Azimio.
Chama hicho kimemnyoshea kidole cha lawama Rais Daktari William Ruto kwa kushinikiza kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais, wakitaja hatua hiyo kuwa usaliti mkubwa.
to the impeachment that was rushed through parliament and through the court. Kenyans now believe, just the way William Ruto has captured parliament, he has equally now put a lot of pressure on the judiciary, and the judiciary has given into this pressure. This is why we are saying he is an existential threat to our democracy, because democracy is about the rule of law.
Katika hafla hiyo, kinara wa chama hicho Eugene Wamalwa ameteuliwa kuwa mgombea wa urais mwaka 2027 kupitia chama hicho.
We look forward to campaigning for our candidate, presidential candidate, our party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na tunajua huko mbele tunaenda kuchukua serikali.
We will have a presidential candidate for the elections of 2027, who is none other than our party leader, Eugene Wamalwa.
Tunataka kuangalia namna serikali mpya inaenda kuundwa 2027, because tunataka a new government ile inakuja inaanza step 1 kufukuza Adani, step 1. Step 2 kuabolish mambo ya housing levy na kurudishia watu wote pesa wale wamekuwa wakinyang'anywa pesa yao in the name of housing levy.
And yours truly has been given that onerous task of carrying the flag into the presidential race of 10th of August 2027.
Nikiripotia West TV kutoka mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Edwin Sasaka.